Alafu vita imekuwa kubwa sana, vita imekuwa kubwa. Yaani trader akionekana online na post post tu content, inaonekana anatafuta wanafunzi. Guys, what the? Sio kila trader ambayo uko online anafanya wanafunzi. Wengine ni lifestyle tu, wengine tuko tu kwa ajili, yaani tunajifeel tu kuinspire wengine. Yaani hata asubuhi leo, hebu ngoja nika inspire watu. Sina maisha lakini na kuinspire wewe, mimi na kuinspire kwa sababu mimi nina try my level best kuwa better every day. Hata kama sina maisha lakini I am inspirational. Mimi mwenyewe naji-inspire sometimes. Kwa nini siku-inspire na wewe? Kwa nini siku-inspire? Yaani itakuwa namkosea Mungu kama hii dunia nitakuwepo tu na simu yangu na ujuzi wangu bila kushare na wala kushare experience na wala kushare nini. Itakuwa namkosea sana Mungu. Na wewe ambao unaniambia ndio usipost maisha yako online, ishi tu private, trade zako private, baadaye uje sina magari utokee. No, mimi sitaki hivyo vitu. Eti kwa nini nijifungie sehemu ni trade eti nipate magari, nipate manyumba ndio nije nionyeshe eti kwamba nimefanikiwa? No way. Mtaniona ninavyo struggle, mtaniona ninavyofanikiwa, mtaona kila kitu. I had nothing. Kwa acheni dhambi, acheni kumkosea Mungu. Mungu ndo amenipa huu wito wa kuinspire vijana kama sisi wote. Kwenye maisha ni kujitafuta. Yaani hata kama utrade, fanya namna ujitafute. Mimi mwenyewe na skills nyingi. Ukiachana na skills za trading na skills nyingi. Ndio maana hutakuta kwenye profile yangu nimeandika pale Kasy FX kwa sababu mimi na skills nyingi. Mimi sio trader tu, mimi nafanya vitu vingi. Kwa hiyo hutakaa nimejikuta Kasy FX. Kwa hiyo skills ziko nyingi. Na zote ni kwa ajili ya kustruggle kupata maisha mazuri, kuishi, kuwa na financial freedom. Usijititle sana kwamba mimi ni trader, siwezi kufanya vitu vingine out of trading. No way bro. No way. Do anything that makes you money. Yeah. Short, be yourself, ishi maisha yako. Unaogopa nini? Ishi maisha yako. So ndio hivyo watu mnaonishauri sana online, jamani. Ifike stage msishindane, yaani mnashindana hapo katikati kati ya wito alionipa Mungu na yaani mnashindania hapo katikati. Kwa yaani mimi pia nakuwa serious. Sometimes inanikatisha tamaa, lakini sometimes nasema fuck you all man. This is from God, I'll do it. Sorry for the abuse, mimi sio mtu wa matusi lakini mmezidi kunitukana matusi. So boy, Kasy, billion dollar boy. Till next time.